Naam, mlipuko mkubwa umetokea huko Bakhmut, na hizi ni moja kati ya video ambazo zinaonyesha uhalisia wa tukio zima ambalo limetokea huko Bakhmut. Mashambulizi yanayofanywa na kundi la WAGNA PMC huko Bakhmut kutokana na mabadilishano ambayo yanatakiwa kufanyika ya vikosi vya WAGNA PMC kubadilishana na Russia Chechnya, na hii imepelekea vikosi vya WAGNA PMC kufanya mashambulizi ya mwisho mwisho na kuweka historia kubwa zaidi katika kufanya kwao operesheni ya kutosha hapo nchini Ukraine. Na milipuko mikubwa ambayo imeendelea katika kambi za Kiukraine basi imeendelea kuwa ni milipuko hatari zaidi, na wanajeshi wa Kiukraine wameendelea kuteketea kutokana na milipuko ambayo inafanywa na vikosi vya WAGNA PMC. WAGNA PMC wameamua kufanya mashambulizi makubwa ili kuhakikisha kwamba hata wanapoondoka basi wameacha kitu kikubwa na historia kubwa sana, na hii nadhani Prigozhin anaweza akajengewa sanamu kutokana na namna ambavyo ameendelea kuipatia ushindi Urusi tangu kuanza kwa operesheni hapo nchini Ukraine. Basi mashambulizi ambayo yameendelea kukithiri ya Urusi huko kote nchini Ukraine, basi kumekuwa na hofu kubwa zaidi. Twende sawa, tufuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, na leo nimekuandalia matukio mengi zaidi.
Naam, ni kwa mara nyingine tena nimekukusanyia ripoti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Basi leo mashambulizi yametokea katika miji mbalimbali huko nchini Ukraine, na huku vikosi vya Urusi vikilenga zaidi kambi za Kiukraine na kulipua kwa makombora mazito kutokana na hasira ama ghadhabu kubwa ambayo wanayo kwa sababu ya shambulizi ambayo limefanywa katika ikulu ya rais wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin. Hivi sasa Urusi inafanya mashambulizi makubwa kwelikweli na mashambulizi ya kinyama kutokana na namna ambavyo vikosi vya Kiukraine pia vimekusudia kumteketeza rais wao. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba mashambulizi yameendelea kukithiri huko nchini Ukraine, na leo nimekuandalia matukio haya. Twende sawa, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikukaribisha kwenye channel yetu, wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video ili kujionea video mbalimbali ambazo tumeendelea kukuwekea hapa.
Naam, na haya mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Urusi na huku wakilenga kambi haswa za Kiukraine, na hapa ni katika mji wa Kiev ambako serikali ya Ukraine imeweka kambi hapo. Basi kombora la Urusi limetupwa eneo hilo na kuteketeza kila kitu. Hivi sasa mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya Urusi ni mashambulizi ya kuangamiza kabisa wanajeshi ambao walikuwa wanawalea, kutokana na namna ambavyo sasa hivi wameanza kutumia makombora mazito. Basi hii inaonyesha wazi kwamba hivi sasa huko nchini Ukraine kumepamba moto na hali ya hatari kubwa zaidi ambayo haijawahi kutokea na kushuhudiwa pale nchini Ukraine basi ni hivi sasa kufuatia ugaidi ambao umefanywa katika ikulu ya Russia, yani Kremlin. Serikali ya Urusi hivi sasa imeamua kuingia moja kwa moja vitani kutokana na namna ambavyo wameendelea kuziweka tayari silaha nzito nzito na magari ya kivita hatari kama unavyopata kuona hapa. Basi hii ni wazi kwamba kikosi cha WAGNA PMC kwa kushirikiana na vikosi vingine vya Urusi vinaenda kupokea silaha hizi na magari ya kivita haya, na huko nchini Ukraine basi kinachoenda kutokea itakuwa ni majibu ya kile ambacho kimefanywa katika hatua ya vikosi vya Kiukraine kwa kushirikiana na mamluki wa NATO walipofanya shambulizi la kulipua ikulu ya rais wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin. Basi hii inapelekea wanajeshi wa Urusi hivi sasa kuweka mikakati maalum ya kuifutilia mbali Ukraine kwa namna ambavyo tunapata kuona hapa. Basi huu ni uhalisia wa kile ambacho wanajeshi wa Urusi wanaenda kukifanya huko nchini Ukraine. Unadhani ni nini ambacho kitatokea huko nchini Ukraine kutokana na kile ambacho wamekifanya pale Urusi, na hii imeonyesha wazi kutoridhika kwa vikosi vya Urusi, na wao wakawa wameahidi ya kwamba watalipa kisasi. Na sasa tunaona hapa hizi zote ni silaha ambazo zinaenda huko nchini Ukraini, na ndege za kivita pia zimeendelea kuwekwa sawa, na mashambulizi mengi yanazidi kutokea huko nchini Ukraini. Na hivi sasa serikali ya Urusi na makamanda wa ngazi za juu wa jeshi la Urusi wameendelea kupanga mikakati ya kuifutilia mbali Ukraine kutokana na jaribio ambalo wamepata kulifanya. Basi hii imewakasirisha zaidi, na mipango ambayo wanaendelea kupanga kwa kweli si mipango mizuri kutokana na namna ambavyo tunaona hizo silaha ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya kwenda kutekeleza mashambulizi huko nchini Ukraine. Vifaru mbalimbali vya kivita vimeendelea kusogea katika maeneo tofauti tofauti huko Bakhmut, na huku vikiendelea kufanya mashambulizi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanaendelea kukamata maeneo zaidi, na nguvu ya Urusi hivi sasa imekuwa ni kubwa zaidi. Kama unaopata kuona hapa, hivi ni moja kati ya vifaru ambavyo vinatekeleza mashambulizi mbalimbali kama ambavyo unapata kuona hapa. Basi mashambulizi haya yanaendelea kupigwa kuelekea katika kambi za Kiukraini, kambi za Kiukraini ambazo zilikuwa zinajulikana lakini wakawa wanareana. Basi hivi sasa Urusi inazidestroy kama ambavyo unapata kuona hapo. Makombora ya kutosha yanaendelea kurushwa kuelekea katika kambi za Ukraini, na wanajeshi ambao wapo katika kambi hizo wanaendelea kukutana na mapigo makali ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi. Kusema ukweli, hivi sasa taifa la Urusi limechafukwa roho na vikosi vya Kiukraine hivi sasa vinaenda kupotea kabisa kutokana na namna ambavyo Urusi hivi sasa imekasirika. Pengine tuendelee kuangalia zaidi kutokana na kwamba mataifa ya magharibi pia wako tayari kumsaidia Ukraine kwa hali na mali, lakini kipigo ambacho kinaendelea hivi sasa huko nchini Ukraine ni kipigo ambacho omba tu usiwepo katika eneo hilo, lakini walioko huko nadhani wakiwa wanakusimulia utaelewa kwamba ni nini kinaendelea. Lakini awali ya yote ni kwamba vikosi vya Urusi hivi sasa vimeamua kufanya mashambulizi ya moja kwa moja na kuondosha kabisa, na huu mgogoro hivi sasa wanahitaji uishe mara moja kwa mashambulizi ambayo wameendelea kufanya hivi sasa. Na ndio maana tunaona bwana Vladimir Zelenski hahitaji kurudi nchini Ukraine kwa sababu anajua hata kama Urusi imefanya figisu, imetengeneza drones ya mchongo, lakini kutokana na kwamba imeshaonyesha kwamba ikulu imeshambuliwa, hii inaweza ikatumika kama sababu kuifutilia mbali Ukraine. Na Zelenski kwa kuokoa maisha yake ameamua kuto kurudi katika taifa lake huko nchini Ukraine na kuiacha nchi yake mikononi mwa wanajeshi, na wanajeshi wanaendelea kukutana na mashambulizi makali kutoka kwa vikosi vya Urusi. Moshi mkubwa umeendelea kutokea katika maeneo ya huko Bakhmut ambako vikosi vya Ukraine vilipiga kambi za kutosha, na hapo Warusi ama kikosi cha Wagner PMC walikuwa wanajua ya kwamba eneo hilo ni kambi za Kiukraine, lakini walikuwa wanaleana kwa namna ya kwamba wanajua ni rahisi tu kuvamia, lakini hivi sasa wameamua kuvamia na wanasonga mbele. Nadhani siku chache tu kutoka leo tutaendelea kuona ushindi unazidi kuongezeka na maeneo mengine yanaendelea kuchukuliwa. Lakini pia nisiwe msemaji sana kwa maana mashambulizi hayana macho, huenda pia tukaona upinzani mkubwa ukitokea, lakini kwa hivi sasa basi hali inayoendelea huko nchini Ukraini sio hali ya kawaida, na mashambulizi ambayo yanaendelea kufanywa ni mashambulizi ya kutisha, na mashambulizi haya yanaashiria kisasi cha wazi na chuki ambazo zimeonyeshwa na Ukraini kwa namna ambavyo taarifa zinaendelea kuenea. Basi Urusi imeamua kujibu wazi wazi kama ambavyo unapata kuona hapa. Matukio mengi tumeendelea kukuandalia hapa, na leo nina matukio mengi zaidi cha kufanya. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho mwa video hii. Lakini pia wewe ambaye bado haujasubscribe unaweza ukabonyeza button iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapokuwekea hapa. Na pia unaweza ukatembelea ukurasa wa channel yetu kwa kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini, na moja kwa moja utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo mara kwa mara tumeendelea kuwekea hapa. Naam, mzozo wa Urusi na Ukraini ni mzozo ambao umesumbua zaidi, na eneo la Bakhmut ni eneo ambalo limechukua wakati mwingi sana kulinyakua, na hii ikaonyesha wazi kwamba yamkini eneo la Bakhmut lilikuwa na upinzani mkubwa zaidi na vikosi vya Kiukraine vilijiimarisha zaidi katika eneo Hilo aidha vikosi vya mamluki wa NATO walikuwa wanaisaidia vema Ukraine, lakini kwa vikosi vya WAGNA PMC kwa namna ambavyo vimepata kujitoa na kupambana na kukabiliana na wanajeshi hao mpaka wanalikomboa eneo la Bakhmut, ilikuwa ni habari iliyo trendi sana katika mitandao ya kijamii, na vita vya Urusi na Ukraine vikapata umaarufu mkubwa sana baada ya eneo la Bakhmut kunyakuliwa na kundi la WAGNA PMC. Mambo mengi ambayo yako nyuma ya pazia, lakini pia Prigozhin ameonekana kutofurahishwa na baadhi ya maafisa ambao wako katika ngazi za juu za Urusi kutokana na namna ambavyo walikuwa wanaendelea kumfanyia figisu mbalimbali za kumpatia silaha, kwa maana kwamba anaweza akaomba apatiwe silaha lakini anapewa silaha chache zaidi, na hii imepelekea kwa mujibu wa maelezo ya Prigozhin kwamba imepelekea vita kuonekana ngumu, lakini wao walikuwa na uwezo wa kudhibiti ilo eneo la Bakhmut mapema zaidi, lakini kutokana na ucheleweshwaji wa silaha, lakini pia figisu za hapa na pale, basi ikapelekea vita vya pale Bakhmut kuwa vikubwa na kuwa vya muda mrefu zaidi. Lakini pia kiongozi wa WAGNA PMC Prigozhin ambaye ameonekana pia akijieleza kwa uchungu zaidi, lakini pia akionekana ana mapenzi ya dhati dhidi ya taifa la Urusi, na ndio maana mpaka amejitoa kuingia vitani na kuisaidia Urusi. Kwa maana hiyo anapigana vita kwa maslahi ya Urusi. Kwa hiyo Prigozhin amejieleza sana, lakini huku akiendelea kulaumu baadhi ya maafisa wa Moscow ambao wameonekana wanaisusia WAGNA PMC kuipatia misaada mbalimbali ya kijeshi ili iweze kuendelea kupata ushindi. Yamkini labda maafisa hao waliona kundi la WAGNA PMC linapata sifa sana na kuonekana wao tu ndio wanapigana vita, kwa hiyo wakaamua kuwapunguza kasi ili ionekane kwamba kuna vikosi vingine vya Urusi navyo vinapambana. Lakini pia nikiachana taarifa hiyo ni kwamba haya ni baadhi ya maeneo ambayo vikosi vya Kiukraine vilikuwa vimejipanga vinawafuata Warusi vikiwa na magari ambayo wamekabidhiwa na NATO. Basi magari haya yamepata kuzuriwa vibaya mno na vifaru mbalimbali vimezuriwa kama ambavyo unapata kuona hapa. Drones za Urusi zimefanya mashambulizi ya kutisha na kwa ukatili mkubwa kama ambavyo mpata kuona hapa. Basi makombora ya Urusi pia yalitupwa kama unapata kuona hilo shimo hapo, basi ni kombora kubwa lilipigwa hapo likatifua tifua, lakini pia vifaru vingine vimesambaratishwa kabisa kabisa kama unapata kuona hapa. Hii ni hali ya kawaida kabisa katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraini kutokana na namna ambavyo nchi hizi zimeendelea kuongeza uhasama siku hadi siku mpaka inafika hatua wanaendelea kupiga miji mikuu mpaka inafika hatua tena wanafikia hatua ya kuzuru mpaka Ikulu. Basi hii imepelekea vikosi vya Urusi kufanya mashambulizi pasipo huruma. Mwanzo tuliona kwamba hata wakishambulia wanaokota miili ambayo imepata kukumbwa na milipuko mbalimbali na kuiweka kwenye majeneza na kutuma kwenda huko nchini Ukraine, lakini hivi sasa hatujui ni nini kitaendelea, kwa maana kwamba tunaona Prigozhin anaenda kuondoa vikosi vya WAGNA PMC pale katika eneo la Bakhmut na kuondoka kabisa vitani na kubadilishana na kiongozi wa Russia Chechnya. Yani hali inaenda kubadilika kabisa na upepo unaenda kubadilika. Sijui kwamba kiongozi wa Russia Chechnya sijui kama ataweza kuwa na moyo kama wa Prigozhin, lakini kwa uhalisia ni kwamba kuondoka kwa Prigozhin katika eneo la vita hususan katika eneo hilo la Bakhmut, watu wengi pia wameonekana kuhofia na kuona kwamba Urusi itapoteza zaidi, lakini Urusi ina wanajeshi wengi zaidi. Yamkini tuendelee kutazama ni nini ambacho kinaweza kikaendelea, lakini tunachoona hivi sasa basi ni mashambulizi makubwa sana ambayo yametumika kwa nguvu kubwa kushambulia katika maeneo mbalimbali ambayo vikosi vya Kiukraine vilikuwa vinaishi kwa amani, vikiona kwamba vimetekeleza uhalifu mbalimbali, vinakuja vinapumzika. Basi vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi kama ambavyo unapata kuona hapa na kusambaratisha kabisa kabisa ngome mbalimbali za Kiukraine. Na hivi sasa vikosi vya Urusi vina target moja kwa moja Kiev. Kwa maana hiyo tuendelee kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yanatokea. Muda sio mrefu tunaweza tukasikia pengine Kiev ikakombolewa pia kuingia eneo la Urusi, lakini mimi nisiwe msemaji sana katika hili, lakini hayo ndiyo ambayo yanaendelea kutokea huko nchini Ukraini. Na sasa naenda kukuonyesha tukio jingine hili hapa ambalo limepata kutokea hii leo, na tukio hili ambalo limeondoka na watu wengi zaidi kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na vikosi vya Urusi.
Thank you. Please like, Comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.